Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, baada ya Harmonize kuweza kutoa wimbo wa Single Again, akatoa video, tumeweza kuiona video imefanya vizuri sana, na pia tunaona sasa hivi kuna mambo mengi yameweza kutokea katika mitandao ya kijamii, hasa pia tukizingatia ni kwamba Kajala katika ile nyimbo ni kama alitafutiwa mtu anayefanana naye, ambapo tunaona Harmonize ameweza kuzungumza vingi sana na kusema kwamba anajutia kuwa na mahusiano, lakini pia mapenzi yameweza kumfundisha vitu vingi sana kiasi kwamba hata mama yake alimwambia kwamba umri wako bado haujafikia wakati wa kuweza ku fall in love. Sasa bwana, hapa Kajala ni kwamba ndiye anayelaumiwa sana na Harmonize kwa sababu kwa yale ambayo aliweza kumfanyia Harmonize, lakini pia tunaona ni kwamba Harmonize aliweza kufilisika na pia aliweza kuinvest pesa nyingi sana, au sio? Na yeye pia kupitia ngoma hii, kupitia upande wa Instagram ameweza kuweka kipande fulani hivi cha filamu ambapo kinazungumzia kwamba aliweza kuwekeza pesa nyingi sana kwa mwanamke alikuwa anampenda, lakini mwisho wa siku iliweza kugeuka kuwa maumivu. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala, upande wa Insta story ameweza kurudisha majibu kwa Harmonize na akaandika ujumbe huu ambapo inasadikika ni kwamba ni ujumbe unaotakiwa kwenda kwa Harmonize. Akaandika, hapa duniani kuna watu wanapenda kujitekenya alafu wanacheka wenyewe. Saa ndio nini? Yaani ni kwamba alichokifanya Harmonize kutafuta mwanadada ambaye ameweka bleach kichwani kama Kajala, lakini pia ni kama anajitekenya alafu anacheka mwenyewe. Yaani ni kwamba sio kwamba anamstua sana, yaani ni kwamba anachokifanya ni kwamba ni kama anajitekenya huku akiwa anacheka. Kwa hiyo hiyo inaonekana kabisa kwamba ni ujumbe wa Kajala ambapo anaupeleka moja kwa moja kwa Harmonize, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba yeye pengine ndiye anaweza kawa ni mwenye makosa ya ambayo yeye pengine anaweza kusema kwamba labda amekosea, lakini kiufupi tu ni kwamba pengine Harmonize pengine ndiye mwenye makosa kwa sababu Kajala hahusiki chochote kwa huu ujumbe ambavyo nilivyouelewa. Kwa hiyo huu ndio ujumbe ambao aliweza kuweka Kajala, na hii inaonekana kabisa kwamba Kajala ameweza kurudisha mapigo na kusema kabisa kwamba yeye yani kitu hicho pengine labda kuweza kulaumiwa na Harmonize kwamba ameweza kuinvest pesa nyingi sana, lakini pia ni kama alikuwa anajitekenya tu mwenyewe. Sasa kwa upande mwingine ni kwamba Kajala sasa hivi yupo katika maisha yake mengine, lakini pia ameamua kuishi private life, ameamua kuishi katika maisha yake pasipo kujiingiza tena katika mahusiano. Lakini pia tunaambiwa kwamba Harmonize ameweza kupata mwanadada mwingine. Lakini kingine ni kwamba nyimbo hii imeweza kuteka watu wengi sana. Single Again ni ngoma ambayo imeweza kuvuka boda, na katika ngoma ambayo Harmonize anakiri kabisa kwamba ni ngoma ambayo imeweza kumpa mafanikio ni Single Again. Single Again ni ngoma ambayo audio tu imeweza kuvunja rekodi kibao hata zile za wasanii wakubwa katika platform zote. Sasa katika video tunaona amepatikana mrembo ambaye mwenye shepo kama Kajala, na tunaona kabisa kwamba kuna picha fulani tuliweza kuona drama fulani ambazo zilikuwa zinaendelea katika ile video. Kwa hakika kabisa kwamba aliweza kuitendea vema kabisa. Sasa Juma Lokole ameweza kuungana na Kajala, akaandika kabisa baada ya kuscreenshot huu ujumbe kwamba kuna watu wanapenda kujitekenya halafu wanacheka wenyewe. Maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akaandika, huyu naye alijua kutoka na Harmonize, tena msamaha kwa Makonde hiyo haipo, kaa kwa kutulia kabla hujang'atwa hujanyang'anywa lenji, uliziki tatizo ndo maana uliachika. Haya, mwingine sema ukiona ex anakuongelea jua anakupenda, ingekuwa hampenda ingekausha tu. Huyo Msenegali yuko naye siku zote kashindwa kumnunulia lenji mpaka mtoto mdogo hamo ndo kamnunulia bi ifike mahali atulie, umri umemtupa. Mwingine kaandika kwamba kaona hamna mwenye muda naye kaamua kujilipua, tulia dada kikongwe. Ya, mwingine akasema kwamba okay. Amesema Kajala anatamani Harmonize aanze kuandika magazeti ya Take Me Back Freedom, ila ndo hivyo haitatokea tena. Kaka kasema kwamba anatamani kuona kwamba Harmonize pengine angeweza kumrudisha pia kuweza kuandika mabango huku na huku kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anaweza kurudi. Mwingine akaandika anacheka ila anaumia, Makonde ananyoosha tu mule mule, umbo vile vile na vimeendana, yeye atulie tu, pengo limezibwa limezibika, hamna tundu. Manake pengo la Kajala tayari lishapata mrithi tayari. Mmoja akasema kwa kweli Kajala akiwa hayupo na Harmonize namuona kama Bumunda. Haya, mwingine sema Kaka upitwi Juma, dada yako bado anampenda Makonde. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba pengine anampenda Makonde. Mwingine anasema funzo, ukiachana na mtu usijaribu kurudi nyuma, utapigwa tukio uone nyota. Kajala haamini macho yake. Kwa hiyo funzo, ukiachwa achika, ukirudi nyuma utapigwa tukio ambalo utakuja kuamini. Mwingine anasema sitaki kucheka, sema Makonde anateseka sana huyu Kamisi. Haya, mwingine akaandika kwamba na wengine wanapenda kuongelea watu wanaojitekenya, kwani kawatekenya nyie? Haya, mwingine sema anajikuta nani na ashazeeka, yani anajikuta nani Kajala na tayari ashazeeka. Mmoja sema kumove on kazi nyie, sawa, wanajichekesha nini wakati hiyo picha tu wanayotumia hapo alipiga akiwa na Konde, fa mchezo nini? Haya, mwingine sema ndio hivyo, ila wanajulikana na makamu wa rais wa Marekani, nyie na vijembe vyenu poleni. Mwingine kaandika kwamba tu okay, nyie ndio mnajitekenya wenyewe muone. Haya bwana, wala hafanani na Karen bana, yule mrefu na shape yake kubwa kuliko Kajala, aache kujishtukia. Yes. Haya, mwingine akaandika Kajala mara hii kachinga mdomo kwa kuwa kaachwa hajamuacha hamo. Mwingine anasema kwamba ajuza kwa password bibi we haupati kiki kwa Konde. Haya, mwingine anasema kwamba okay, bwana we akwende bwana we kwa vipi? Kwanza ovyo mtu mwenyewe. Haya bwana. Haya, mwingine sema huyu naye atulie kwani katajwa. Anasema afu aache kujishtukia, Karen ni mrefu na mrembo bana. Haya, mimi sina mengi. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.